Ngenga za siasa.
Mtazamaji wa Ngenga za Siasa na msikilizaji wa EastAfricaRadio Ngenga za Siasa, karibu sana katika Ngenga za Siasa. Jina langu ni Samson Charles. Nipo na wananchi wapiga ngenga za siasa. Jambo kubwa hii leo tunakwenda kuangazia ilani, na ilani hii ni ya Chama cha Mapinduzi yenyewe ikiangazia hasa katika eneo la kuwanyanyua wananchi kiuchumi. Je, ilani hii itakwenda kubadili maisha ya wananchi kiuchumi? Kulia kwangu hapa wako Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. La kushoto wako wenye chama tawala ambao wanatetea dola yao, CCM. Nyote karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana, tuanze pale. Kwanza tuifahamu ilani inasemaje katika eneo zima la kuwanyanyua wananchi kiuchumi kwa ujumla.
Mimi kwa majina naitwa Jasmine Mohamed Ramadhani, ni katibu wa UVCCM tawi la Nzasa ambalo linapatikana kata ya Kimara wilaya ya Ubungo.
Karibu.
Lakini kwa kifupi nikielezea, naweza nikasema ilani yetu imeenda hasa kwenye kujikita kuwanyanyua wananchi. Kwa mfano, tukiangalia kwenye upande wa wakulima, serikali imetoa ruzuku za mbolea kwa ajili ya kuwapunguzia wakulima ukali wa bei za mbolea, kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania yetu inategemea sana kilimo. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali imejitahidi kutoa ajira kwa vijana, kwa sababu tunaamini pia vijana miongoni mwa njia zao za kupata riziki ni ajira. Kwa mfano tunaweza tukaangazia kwa mfano kwenye hii awamu ilivyotoka zile nani hii treni za SGR. Uzinduzi wa treni za SGR na ukamilishaji wa mradi huu umesaidia kutoa fursa kwa vijana ikiwemo ajira, kwa sababu kuna vijana karibia 3959 ambao wamepata ajira ambao ni rasmi.
Okay.
Lakini pia tukiangazia kwenye upande mwingine, serikali inajikita sana kwenye kupunguza ukali wa wananchi kupitia kuzinyenyua kaya maskini kupitia TASAF. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali imetoa mkopo kwa wanawake, vijana na walemavu kwa ajili ya kuwainua kiuchumi. Lakini pia serikali kadri siku zinavyozidi kwenda inajitahidi kuwakomboa wananchi kutokana na hali duni za kimaisha. Lakini pia tunatoa uelewa wa wananchi kuhusu kujihusisha na utafutaji.
Okay.
Lakini pia tukienda kwenye swala la elimu, tunaona serikali kuna Samia Scholarship zimetoka kwa vijana kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao hawana uwezo wa kujilipia chuo.
Aha.
Lakini pia kuna fursa za mikopo kwa vijana ambazo zinatoka. Kwa hiyo yote na yote ni kuelekea kukimbiza maendeleo ya taifa kupitia ilani.
Asante sana Jasmine. Naam, hivyo ndivyo ilani inavyosema, na natumai na Chadema huku mmesikia na mnakumbushwa nyinyi hamna ilani, hamjashiriki. Karibu sana bwana.
Asante. Kwa majina anaitwa Dismas Mwacha, ni kiongozi wa kata ya Makongo wa Chadema. Nimemsikiliza dada yangu Jasmine kwa alichokizungumza, lakini kwetu sisi kama wanachadema, nikijibu swali la kwanza kwamba hatuna ilani. Hatuna ilani, wanajua nini ambacho kinatukabili katika mfumo wetu wa siasa katika nchi yetu.
Aha.
Tuko hapa kwa sababu bado sisi tunaamini bado nchi yetu inahitaji reform, inahitaji mabadiliko ambayo yatamfanya mwananchi wa kawaida aweze kuchagua kitu kwa haki na kupata ile haki yake, apate mwakilishi ambaye anaweza akawa na guts za kumsukuma kuweza kumletea maendeleo kuliko kuwa na aina hizi za uchaguzi ambazo zinakuwa ni kiini macho, ni kupoteza tu fedha za Watanzania bure.
Aha.
Umeelewa? Hilo la kwanza.
Aha.
Lakini la pili, amezungumza kuhusu ilani na uwezeshaji kiuchumi.
Na uwezeshaji kiuchumi.
Kiukweli kabisa unaweza ukajiuliza kwa mantiki ya kawaida. Hao wanaozungumza hivi, yale maeneo makubwa ya kiuchumi wameyauza kwa wageni. Yale maeneo makubwa ya kiuchumi ambayo haya ndio yatakuzalishia wewe.
Kauziwa nani?
Ngoja.
Ha?
Kwani tunapozungumza leo bandari iko chini ya nani?
Kauziwa nani?
Yaani ngoja basi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza zaidi ya dola, nisikilize kwanza.
Uwekezaji ni kuuza.
Ngoja basi, ngoja basi. Kwa ndo kuuza kwenyewe, kwa sababu wale wana leo nenda walioacha, ngoja basi.
Ehe. Basi wewe ufahamu biashara, si tunaofanya biashara tunajua.
Tunaishi, ngoja basi. Sisi tunavyoishi katika Tanzania tunaishi na vijana ambao wameachishwa kazi bandari.
Nataka nimpe shule huyu. Ehe.
Wameacha kazi, aidha uchague kati ya DP World ama ubaki bandari, kwa maana TPA. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaenda kuangalia kwamba unapoteza ajira huku unasema unazalisha nini? Unazalisha ajira. Unazungumza kwamba unawakopesha wakulima pembejeo. Leo tufanye analysis. Wewe mwandishi ni mzungukaji. Vijiji vyetu, unajua tunazungumza Dar es Salaam hii kwa sababu tunaweza kutembea kwa miguu, si ndio? Ukienda kwenye hivyo vijiji unaambiwa bwana wao wamepewa mbolea. Hiyo mbolea nyumba yake yenyewe inafanana hiyo mbolea. Hiyo mbolea imemfikiaje? Kwa hiyo kuna watu fulani wameweka daraja, hawahitaji hawa wakulima wakue, kwa sababu wao ndio wana control soko la biashara ya mazao duniani. Lakini kama kweli kungekuwa kuna uwezeshaji wa moja kwa moja kuhusu swala la kilimo, Tanzania ingekuwa namba moja duniani.
Ah.
Walai duniani.
Aha.
Lakini kwa sababu watu
Kwa takwimu zipi? Sisi tunalima mashamba ekari ngapi?
Hebu ngoja tumsikilize hapa
Unajua bwana, hawa jamaa mimi wananifurahisha sana. Jambo moja kubwa la msingi nataka niliweke clear. Kwanza wenzetu hawana ilani. Mi nafikiri hata pengine tungekuwa tunajadili hapa na wanachokikifafanua hakina mantiki kwenye mjadala wetu wa ilani, kwa sababu hauna ilani hata ukifafanua, lakini hauna.
Wamefafanua
Umefafanua, oh, sisi hatushiriki uchaguzi. Hivi tunavyozungumza tunao ACT wanashiriki uchaguzi, tunao NLD wanashiriki uchaguzi, tunao CUF wanashiriki uchaguzi, tunao Chauma, wote wanashiriki.
Chauma na kadhalika na kadhalika.
Hao ndio wametengeneza ilani.
sasa wanashiriki, ngoja basi, wameuza ajenda wameuza
Sasa katika mazingira ya
Ngoja
kawaida, jambo ambalo nataka nimweleze, hajafahamu uwekezaji sio biashara ya kuuza kitu. Hilo nataka nimtoe shaka, aelewe kwamba sisi tunaofanya biashara, biashara unapewa kitu unaondoka nacho, unakwenda nacho cha kwako kile.
kwa watu wakose ajira, kwa watu wakose ajira ndio inakuwa uwekezaji.
Uwekezaji unaofanywa nchini unafanyika kwa sababu waliopo hawana mitaji mikubwa ya kuwekeza.
Yaani mitaji wakati mifumo yote imekutwa hivyo pale, wala umeleta nini sasa?
Walio na mitaji ndio wanapewa kuwekeza. We unaweza kurani kiwanda?
Ngoja nikwambie kwa tuna ngoja
Una pesa za kuendesha kiwanda?
Ngoja nishike, anakuuliza una pesa ya kuendesha kiwanda?
pesa ipo.
Ungekuja hapa bwana saizi mikwala hiyo.
Kwani pesa ipo? Ungekuja nini? Kwa sababu kwani hao wanachozungumza si hela za Watanzania? Kwani hao kwani nyinyi mna duka gani?
Sasa kama wewe huyu ameeleza hapa, ametueleza mwenyewe kwamba nyumba tu za kuishi mtihani, lakini sasa anazungumza habari ya kuendesha kiwanda.
Mna duka gani ambalo nyinyi mnaliendesha? Ngoja, nyinyi mna duka gani ambalo mnaliendesha? Yaani nyinyi mnatoka mna duka gani Chama cha Mapinduzi kusema hili duka letu? Zaidi ni
Hapana.
Hata
wananchi hawa.
Kwa hiyo sasa
kuhusu kupanda kwa mazao, bei ya kahawa imepanda, bei ya korosho imepanda tofauti na mwanzo. Hiyo tayari ni moja ya njia ambayo inaonyesha kwamba kilimo kinapanda, lakini
Nyinyi si ndio ngoja nikukumbushe vizuri. Hebu kidogo
Anataka
tuliposema
Samson Chozi, ngoja nimkumbushe vizuri.
kukumbusha.
Hawa kupitia bunge la Chama cha Mapinduzi ambalo wabunge wengi walikuwepo pale
Bunge la Jamhuri,
bunge la chama
la Jamhuri ambao wengi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
na mara zote imekuwa hivyo, asisahau.
Hawa ngoja basi nimalizie hoja yangu.
Yaani mara zote bunge lina wabunge wa CCM wengi kuliko vyama vingine.
Hawa ndo unajua wakulima wa
Ngoja, ana story ya korosho unaifahamu?
korosho walikuwa wameweka hela yao zaidi ya mabilioni zaidi ya 200. Umeelewa? Hawa walienda kuitungia sheria ya siku moja.
Wameweka wapi hela yao?
Waliweka BOT.
Wapi?
Aha, waleka bete.
Umeelewa? Ambayo ilichukuliwa kama unakumbuka enzi ya rais aliyepita.
Tupe data bana.
Umeelewa? Kama unakumbuka mpaka Majaliwa alikuwepo kwenye mfumo wa wabunge wa kusini kupinga ile kitu. Umeelewa? Leo ile hela ipo. Ndio zao la korosho lilipoanza, kwa sababu ilikuwa ile hela kazi yake ni kuservice. Pale bei inaposhuka ile hela inakuja kuongezea kwa wakulima. Ndio ilikuwa kazi yake.
Be.
Sasa kwa hiyo unapozungumza huo una kumbukumbu ulichokifanya, kwa sababu kila siku wanakwenda mbele wanajirudisha nyuma. Alafu wanataka tuwapongeze.
Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, hamna hoja ya msingi hapo.
Hii data tunakubaliana nayo?
Bahati mbaya sana, nataka ni focus kwenye mjadala mpana. Kwenye ilani ya uchaguzi. Ilani kwanza ni nini? Mimi nilikuwa natoa kidogo kujibu hoja, vihoja actually sio hoja. Vihoja alivyovileta.
Ngoja kwanza, ngoja.
Lakini ilani ni nini?
Ngoja nitampa nani?
Ngoja kwanza,
Kwanza tujue
Ngoja
ngoja kwanza.
ilani ni nini.
dakika moja tunarudi kwako.
Ngoja kwanza.
Make hajaongea kabisa.
Ilani ni nini? Ilani ni mkataba baina ya serikali ya CCM, wananchi pamoja na chama chenyewe.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Yale
Sio kweli, sio kweli.
Samani.
tunayokwenda
Kuna pingamizi, hebu lipokee.
sasa, hata tafsiri ya ilani haelewi.
Iko hivi, bwana, mimi kwa jina naitwa Chesco Antonia Kidenya, ni mwenyekiti tawi la Lakua.
Unaitwa nani kwanza?
Ni hivi.
Ulivyosema sio kweli. Hebu
Sio kweli, ni hivi.
Ilani ni nini?
Ilani ni msingi wa kupeleka maendeleo kwa wananchi. Nisikilize nikwambie. Ilani ni msingi wa kupeleka maendeleo kwa wananchi.
Kwa maana gani? Tafsiri pana ni nini?
Ni mkataba. Unaposema mkataba ukumbuke kuna mkataba, kuna katiba.
Usipotekeleza tunaweza kupeleka
Sasa
Yani lazima
mahakamani.
katiba ni sheria mama ya nchi, sio mkataba.
sikiliza, nisikilize. Subiri basi kidogo. Ni hivi, unapozungumzia ilani ni msingi na ni mpango wa kupeleka maendeleo kwa wananchi, na ndio maana
Katiba ni sheria mama ya nchi, sio mkataba.
Chesco
mnazungumzia swala la
Sasa naeleza,
sasa hapo ulichokuwa unataka umpe hoja ni nini?
ni hivi. Nataka
Make alikuwa sana ifafanua ilani jinsi ambavyo imeboresha maisha.
hawa nisikilize, wameshakuwa na ilani zaidi ya 20 wanazipeleka kwa wananchi.
ameikataa hata tafsiri rahisi.
Ni zipi na zipi zimeleta maendeleo kwa wananchi?
Sawa sawa.
Lete nikujibu. Tumejenga SGR, ilikuwepo kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi, imejengwa na inaendelea kujengwa. Tumejenga madaraja makubwa hapa Dar es Salaam, Mfugale, Tunazungumzia Ubungo John Kijazi Interchange flyover, tumejenga daraja la Kigongo Busisi, ilikuwepo kwenye ilani, imetekelezwa. Upanuzi wa maeneo mbalimbali, upanuzi wa bandari ilikuwepo kwenye ilani, imetekelezwa. Tumejenga mashule kila wilaya nchi.
Ngenga za siasa.
Karibu tena katika Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Nimekufahamisha kwamba bwana, kama una kijiwe chako kinapenda kupiga ngenga za siasa, wewe nifahamishe tu, nitakuja kuwafuata hapo mlipo. Leo ngenga za siasa zinakwenda kuangazia katika sehemu nyingine tena, tukijadili ilani za vyama vya siasa na kuwainua wananchi kiuchumi. Je, hizi ilani zinatoa mambo ambayo yanakwenda kuwainua wananchi kiuchumi? Wako hapa wapiga ngenga za siasa, Jasmine Mohamed Ramadhani, huyu ni katibu wa UVCCM tawi la Nsanza hapa mkoani Dar es Salaam, na Dismas Mwacha, mwenezi wa Mlalakuwa Chadema Makongo, anapiga ngenga. Yuko vivyo Antipas Pamba ambaye ni katibu wa UVCCM Kimara Milenia ya 3, na Chakol Anthony mwenyekiti wa tawi la Mlalakuwa. Karibu sana Ngenga.
Tumejenga hospitali kila wilaya nchi hii, ilikuwepo kwenye ilani, imetekelezwa. Nasema hivi, ilani ni mkataba. Kwa nini ni mkataba? Kwa sababu unapokwenda kwa wananchi unaeleza kwamba jamani, tukipewa ridhaa tutafanya hichi, ambacho hicho kitu kwa muda unaoeleza bado hujakifanya,
Hiki na hiki
Kwanza
inakuwa kama ahadi.
Lakini pia kama hiyo haitoshi.
Baada ya kupewa ridhaa ndipo unakwenda kutekeleza. Ameuliza ambavyo tumetekeleza. Sasa ngoja kidogo aongee mwenzangu kwa uchache tu, alafu nimtie nyundo vizuri huyu bwana.
Lakini mimi nataka kusema kama hiyo haitoshi, vijiji ambavyo vilikuwa vimefikiwa na huduma ya umeme vilikuwa ni vichache, lakini kwa sasa hivi tumefikia vijiji 12,000, mwanzo vilikuwa ni vijiji 8,000 na kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko la vijiji ambavyo vimefikiwa na huduma
12,000.
ya umeme kwa mujibu wa ilani.
ya umeme. Lakini ndio na imetekelezeka.
Ilani sisi hatufanyi mambo kwa kudandia.
Lakini mbali na hapo tunakuja kwenye masuala ya maji. Maji kukiangalia kwenye nani za vijijini asilimia ilikuwa asilimia 70.1 kama sikosei, lakini sasa hivi tumefika asilimia 79.6.
Jamani, hizo ni data.
Ngoja, sio data. Unajua, nisikize kwambie, ukizungumza neno data, unajua kuna sio takwimu.
Takwimu.
Nyinyi si mnapika takwimu? Kwani si ndio tumeambiwa kwani nyinyi si ndio mifumo ya kiuchaguzi
Bro, Mfugale huioni?
Kwamba wewe Dareda kule Same
mmeiunganisha au sio?
Wewe huoni Kigongo Busisi?
Hao si ndio wameunganisha mifumo ya kiuchaguzi?
Imekanushwa na tume.
Imekanushwa. Lakini kwa hiyo sio kweli.
Huyu haijui Kigongo Busisi, haijui Mfugale.
Wewe unanitajia vitu.
Si unasema ndio tulivyoahidi ndio tukatekeleza.
Ngoja basi. Sio kwa uliahidi vitu watu kuahidi, ndio maana umewachisha kazi bandari.
Na mimi mwajiri.
Sasa si ndio? Kwa sababu unafukuza Masai kule nao useme kwamba nao wale wakaishi wapi?
Bwana vipi? Sasa
Unawapa watu wengine. Hiyo ni knowledge ya kawaida tu. Kule kwenye keki watu waondoke. Leo sasa unazungumza Ngorongoro, watu wanatolewa kule wanaenda, kwani wale walikuwa hawafai kuishi Ngorongoro?
keki ipi? Kwamba Ngorongoro ndo keki.
Kwani ni nini ile? Au utalii, ngoja kidogo, alafu kuna kitu nitaka nini?
Mpe na mwenzie bwana asije akaonekana.
Ngoja kwanza. Kuna kitu mimi nitaka niweke. Amezungumza uchaguzi upo, sisi hatuna ilani kwa sababu hatupo kwenye uchaguzi, akataja baadhi ya vyama. Sasa mimi nataka wewe kama mwandishi, hapa kuna vyama CCM wao wanasema Oktoba tunatiki. Wakati huo kuna agenda no reform no election. Hivi vyama unavyozungumza ACT, taja Chauma, nipe ajenda yao ambayo imeenda. Kwa nini zinazungumzwa ajenda hizi mbili? Kwa unapima, je, hao wanaozungumza kwenye hiyo hoja maanake kwa wananchi imewaingia.
tena mimi nataka niongee hapa. Subiri.
Yaani wewe huwezi ukaenda ukampata ACT anapa gani? Ndio maana unaona uchaguzi umepea. Wewe zunguka, fanya analysis yote, zunguka. Hakuna joto la kiuchaguzi.
Naomba
Ila kuna ile wana CCM kusombana, kupelekana kwenye mikutano, kulazimishana, ile hamu kwamba kweli nimetendewa na ilani iliyopita, nimetendewa na Chama cha Mapinduzi katika awamu iliyopita, sasa naenda kufanya kuwasikiliza. Tatizo ni kwamba hawajawahi kuwasikiliza wananchi, wao wanakuja vile wanavyotaka wao.
Kwako Chesco, kabla hujarudi kwa Jasmine.
Na nataka ieleweke ni kwamba hivi, unapozungumzia ilani unazungumzia msingi wa kupeleka maendeleo kwa wananchi. Na sisi tunaposema no reform no election, maana yake tunakataa, unanielewa, hizo ilani zenu na mifumo yenu. Yaani inamaanisha mnaposema kwamba sisi hatuna ilani, ilani yetu ni ya no reform no election. Tunakataa kila kitu mnachokiproduce nyinyi. Kwa sababu nini?
Ilani ni no reform no election.
Sikiliza, subiri kidogo, sikiliza.
Tatizo kubwa hili.
Chadema tunaposema no reform no election, tunamaanisha tunataka mabadiliko ya kimsingi kwa wananchi na kimfumo, kwa
Na kimfumo.
Lakini haujajibu Chesco.
sababu
Ilani amefafanua ilani kuhusu SGR, kuhusu madaraja na
Nyie mnataka kwenda Ikulu bila utaratibu.
Nitakuja huko, nisikilize.
kadhalika.
Unataka kwenda Ikulu bila utaratibu.
Unapozungumzia daraja, unapozungumzia neno daraja, unawaambia wananchi daraja la Busisi. Mimi niliyoko Dar es Salaam inanisaidia nini?
Okay, naomba
Hilo subiri basi, nisikilize, subiri kwanza.
Hujui, ndio maana lete nikupe shule. Hujui.
Subiri basi.
Ngoja tuna
Hajui.
Nisikilize.
nitawapa.
Nampa shule.
Unapozungumzia si daraja la wapi? Mimi niliyoko huko nani?
Amekutajia la Kijazi pia.
La Kijazi. Hilo la Kijazi. Ehe, sawa, nisikilize kidogo.
Limekuokolea foleni.
Hawajafanya chochote kuhusiana na swala la foleni. Hebu jaribu kuzunguka Dar es Salaam.
Naomba nizungumze.
Zunguka tu, kiingia Kigamboni hapa, ingia pale, zunguka uone balaa.
Ukitaka kutatua foleni unafanyaje wewe ukipewa nchi?
Kuna hatari kubwa. Kwa mfano
Hebu tuambie wewe ukipewa
Sasa
nitakupa mfano.
nchi unafanyaje?
hivi labda ni kwa ajili ya ujenzi, sijui SGR, unajua SW.
Nitakupa mfano. Nitakupa mfano. Umeona hizi barabara unazojenga za mwendokasi? Si tulijenga si hii barabara ya Mwenge, hii barabara ya Mwenge hii ambayo na nani?
Wewe ndio umejenga serikali ya CCM.
Si tulijenga ndani ya miaka
Wananchi wa Tanzania ndio wamejenga. Sikia CCM nani?
Wewe ndio umejenga serikali ya CCM, usijisahau.
8 7 iliyopita. Lakini leo anaibomoa wabomoi.
Wananchi wa Tanzania ndio wamejenga. Wewe una duka gani?
Leo anabomoa wabomoi.
Lakini
Na kama
Wewe una duka unafanya gani?
kwa hiyo we Chesco unaniambia kwa
Wewe unakusanya hela kwa wananchi afu unasema kwamba unajenga wewe.
ufafanuzi wa hii ilani hapa haujaelewa, kwa sababu wametoa vitu ambavyo wananchi kama wanaviona hivi, SGR, Bwawa la Nyerere, madaraja, miundombinu.
Sema unatumia matumizi mabaya hela za wananchi.
Kwa hiyo hujaona kitu.
yani sisi tunachokijua wanatuletea habari ya kwamba tunabadilisha
Kwa nini watu, kwa nini
Bana, hebu tupe nasie bana, tushamaliza.
mfumo wa njia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo sana. Kwa mfano nimetolea hizi barabara unazozifumua hizi.
Muda.
Miaka 10 iliyopita zimejengwa, mabilioni yametumika, sasa hizi wanafumua tena.
wanafumua tena?
Hizo ni resources za wananchi.
Tunajenga na kubomoa.
Asante.
Unanielewa?
Sasa unaona hilo nataka nilijibu.
Nisikilize kidogo. Sasa ngoja kwanza.
Chesco.
Sasa tunapozungumzia tunataka kubadilisha miundombinu ili wananchi waweze kupita kiurahisi, ina maana nyinyi, ina maana ilani ya CCM haina macho wala haina vision, kwa sababu kila ndani ya muda mchache mnabomoa, kila muda mchache mnawapelekea wananchi, tunajenga baba, mnabomoa. Sasa nyinyi, na ndio maana sisi tumekuja na no reform no election.
Tunabomoa nini?
Asante Chesco. Asante sana.
Mmefika mahali, mmefika mwisho, mtuachie sisi sasa
Aya, muda
Nchi haiachiwi kaka, ni hoja.
wenye uwezo wa kufikiri. Tuachieni sisi wenye kufikiri.
Wananchi ndio wanaamua, tukuachie.
Mimi nataka niwatibu swala moja. Cha kwanza kwenye no reform no election. Kwa sababu kwenye nyinyi mnakuja na no reform no election, sisi tunasema no election no reform kwa sababu cha kwanza mnachotakiwa mkijue kuna chombo husika cha kutengeneza sheria na kupitisha sheria. Wabunge, imefika kipindi rais amevunja bunge. Sasa hiyo no reform no election, reform inafanyikaje?
Rais amevunja bunge lini?
Bado subiri nakuja, subiri.
Kwani tumeanza kuzungumza leo?
Amevunja lini?
Lakini ukiachana na hicho, kwa nini hiyo no reform no election isitokee 2023?
Tumekaa vikao vingapi? Wewe unafikiri kwa nini lilifika huko? Hakulikuwa kuna kwani vilikuwa kuna vikao vya CCM na Chadema?
Itokee 2024 kwenye uchaguzi au itokee 2025 kwenye uchaguzi?
Kwani kulikuwa kuna vikao vya CCM na Chadema?
Lakini kingine ambacho nataka nizungumzie, ndugu zetu wamekuwa ni wabinafsi sana.
wana
Kwa sababu gani?
Sio binafsi, kwani kulikuwa kuna vikao?
Kwani watu wanaoishi Mwanza sio wananchi wa Tanzania?
Kulikuwa kuna vikao?
Watu wanaoishi Iringa sio wananchi wa Tanzania? Maendeleo yanapofanyika Mwanza, maendeleo yanapofanyika Dar es Salaam, maendeleo yanapofanyika Same, kote kote, ila ni nini? Ni Tanzania. Leo wewe uko Dar es Salaam, kesho utakuwa Mwanza. Leo wewe uko Dar es Salaam, ndugu zako watakuwa Mwanza. Leo utapata issue ya kikazi, utapita lile daraja la kwenda wapi?
Kazi mnazotuachisha.
Mwanza. Kwa mimi naomba niwaambie kwamba cha kwanza, sisi wa Tanzania tumejengwa katika misingi ya umoja na mshikamano.
Kazi mnazotuachisha.
Maendeleo yakifanyika Mwanza ni maendeleo yetu sote.
sawa.
Sio kweli.
Maendeleo yakifanyika Iringa ni maendeleo yetu sote.
Hakuna mtu, ngoja kidogo sasa.
Ngoja
Bado sasa, mbona wanatumonea?
ball possession ilikuwa mmezidi nani kidogo, ngoja sasa
Sasa nitaongea kwa utulivu ili tuelewane.
kwa utulivu kidogo
Kwa utulivu. Shule inahitajika kwa wenzetu.
Kweli.
Wanasema tumezitindua barabara ambazo zilikwisha jengwa. Kwa shule rahisi, unapo mi msanifu majengo, tena naongea kutokana na professional pia, unanielewa vizuri.
Jamaa bwana amesomea ni usanifu majengo.
Kwa shule rahisi, kwa shule rahisi
Haya majengo yanayodondoka.
Majengo na usanifu wa majengo chuo gani?
unapofanya upanuzi wa bandari,
Yaani majengo yanayodondoka.
Basi ngoja.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katafute. Unapofanya upanuzi wa barabara unapunguza foleni, sawa? Huwezi kwenda kuipanua barabara alafu usiitindue sehemu. Unanielewa vizuri? Hawa hawaelewi hata mambo hayo, wanasema tunazitindua barabara zile zile tulizojenga. Unanielewa vizuri? Wanatakiwa waelewe kwenye mchakato huu wa maendeleo. Ni kama wewe umeshajenga nyumbani kwako, unataka nyumba haitoshi, tuongeze zaidi, ila ulijenga msingi ambao ulikuwa unaweza kubeba mzigo mdogo juu.
Chumba kimoja
Sasa usema tuweke nguzo ili tuweke gorofa juu. Kubomoa pale ni sehemu ya kutengeneza, hawaelewi.
ni kawaida. Pamba, samani, nataka utumie hizo dakika kuwaelewesha, kutoa uelewesho juu ya ilani na Kuwainua kiuchumi, kwa sababu kuna namna wamezungumza, sijui kwa nini hawajakuelewa na mimi nimewaeleza hapo.
Sasa msingi wa hoja ni kwamba ndio. Ndiyo.
Ilani na uchumi wa wananchi kama ambavyo imeahidiwa,
Ilani na uchumi wa wananchi, ilani ya CCM ya sasa hivi, kwa sababu ilani ni ahadi ambazo zinawafungamanisha sasa wananchi na serikali. CCM sasa hivi tena, rais amezungumza katika ufunguzi wa kampeni, urasimishaji wa biashara zisizo rasmi, bodaboda, mama ntilie na zingine, utoaji wa mikopo kwa makundi haya yanayofanya biashara zisizo rasmi kwa upekee wake.
isiyo na riba.
Ilani imeeleza ujenzi wa gridi ya taifa ya maji tukipewa ridhaa, unanielewa vizuri. Sasa pia ilani katika kuwakomboa vijana kiuchumi, hii tunayoizungumza anayoinadi Samia sasa hivi, Daktari Samia, ilani imeweka msingi madhubuti wa uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo kulingana na eneo husika. Kule Tanga watu wanalima machungwa, machungwa yale yakivunwa yakawekwa hapo yanaharibika, unaelewa? Tukasema hawa tuwajengee kiwanda kidogo ili machungwa ambayo hayajaenda kuuzwa yaingizwe kwenye kiwanda, yachakatwe, yawe hata juisi, yakauzwe kwa njia nyingine.
Yachakatwe pale
Hiyo ndiyo namna nchi inavyoongozwa.
au
Nchi haiongozwi kwa kelele za no reform no election, mjomba. Lazima tuwaambie hawa mabwana.
Sasa
Nimemsikiliza, inaonekana huyu jamaa ameenda shule, lakini anapozungumzia ilani, unapozungumzia ilani unatakiwa uzungumzie ilani inayoenda kutafsiri maisha ya Watanzania. Ndio msingi wake na ndio sehemu ya taifa.
Maisha ya Tanzania ni yapi?
Tunafanya hivi, kwa mfano leo tuchukulie zao la korosho. Zao la korosho soko lake liko wapi? Nani anajua soko la korosho hapa sasa hivi?
Kimataifa.
Kwa hapa hapa wananchi wa kawaida tuone kama kuna mwananchi anajua soko la korosho liko wapi, aidha mkulima anayelima moja kwa moja pale.
Tuambie wewe.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Nenda kupeleka gharama.
Tuambie wewe.
Unapozungumzia swala la kutafsiri ilani mabadiliko ya wananchi, kwanza muangalie yule mtu anayelima kule Iringa. Tuchukulie mfano Iringa, mimi ndo nakotokea. Ushanielewa? Nenda vijijini kule, kaulize mfuko wa mbolea bei gani. Alafu nenda kamwangalie yule mwananchi kama mfuko wa mbolea umefika 80,000 90,000. Ushanielewa? Hana uwezo wa kupata shilingi 2,000 au 3,000 ya kwenda kusaga mahindi yake. Kwa mfano, nilikuwa Iringa juzi kati hapa. Nimefika kule Iringa vijijini, sehemu moja panaitwa Ifunda.
Sehemu gani?
Ushanielewa? Yaani mwananchi anakwenda anachukua mahindi, anapeleka anauza, apate pesa, achukue mahindi akasage unga. Hebu can you imagine leo unaenda kusema kwamba eti unaenda kutoa sui pembejeo sui nini? Unatoa pembejeo za kazi, za nini? Umeshaenda kufanya research kule kwa wananchi mkaona jinsi maisha yao wanavyoishi.
Soko liko wapi?
Kuna mtu anaishi kwenye nyumba kama hapa. Ndani hapo ndo anapolala na analala na mkeka hapo hapo.
Kwa mfano Chadema mkipewa nchi mtagawa hela kwa kila mtu.
Tunakwenda kutafsiri, sikiliza, tunavyotafsiri maisha, tunavyotafsiri maisha ya wananchi, msifanye mchezo na wananchi. Mnafikiri wananchi sasa hivi ni kama vile mnavyochukulia nyinyi. Wananchi wana maisha magumu tena kweli kweli. Nenda kijijini, hapa mjini unaweza ukazunguka ukapata 200 300, lakini ninachoweza
Sisi ndo wananchi wenyewe, mimi na wewe.
Sasa kwa samani wakati unaendelea, samani.
nikasema niseme hivi, namalizia hoja yangu ya mwisho.
Kabla hujamaliza kuna swali la msingi kwenye hilo ulilosema. Umeuliza kama wakipewa
Nyie mkipewa nchi mtagawa hela kwa kila mtu.
Leta vizuri.
kwa kila mtu.
Leta vizuri. I say ni kweli kabisa. Sisi tukipewa nchi sio tutagawa hela. Tutagawa fursa stahiki kwa kila mtu. Mfano nikupe tu.
Sasa fursa sio hela, na ndicho CCM inafanya.
Ngoja basi nisikilize. Sasa hebu haujafanya. Ngoja nikusaidie. Unajua Samu, wao anacheka.
Ndio nilitaka kujua, kajaa kwenye mfumo huyu bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa sijajaa. Wao.
Tumeishia hapo siku ya leo. Mimi ni Samson Charles na ndiye rais wa Piga Ngenga wote wa siasa. Unaweza kunifuata pale Instagram na Facebook kwa jina langu Samson Charles. Alafu njoo inbox nipe namba yako uniambie wapi mnapiga ngenga za siasa ni wafuate.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.